Kwa mara nyingine tena penzi la Harmonize pamoja na Kajala linaingia katika hatari ya muda wowote kupata maadui na kuweza kuvunjika kutokana na kile ambacho ameweza kukiwasha moto ama ule moto ambao ameweza kuwasha Jacqueline Wolper. Na moja ya watu ambao wamekuja kuyaharibu haya yote ni Kajala mwenyewe kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kukizungumza mbele ya Jacqueline Wolper, ndicho ambacho kimempelekea Jacqueline kuweza kutamka haya maneno ambayo utaenda kuyasikia hapa aliweza kuyasema Jacqueline Wolper. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba kunakoelekea hawa watu wawili wanaenda kugombana tena, watagombana zaidi ya mara moja, kwa sababu kwa hiki ambacho Kajala amekizungumza ni kama vile ametonesha kidonda ambacho kimeenda kumfanya Jacqueline akaweza kuropoka hayo maneno ambayo ameweza kuyasema, na ni dhahiri kwamba kama hasira zikimjaa Jacqueline Wolper basi anaweza akafanya hiki ambacho aliweza kukisema hapa. Sasa tuanze moja kwa moja mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu kweli kamili juu ya kile ambacho ameweza kukizungumza na kukiropoka Jacqueline Wolper katika wakati anabishana na Kajala kuhusiana na Harmonize. Ila muhimu zaidi naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa. Ukicheck chini ya hii video hapo, unajua kuna neno limeandikwa subscribe unaliona. Fanya tu kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako, utakomentisha sana. Sasa tunafahamu vizuri kwenye ile podcast ambayo inaendelea, ule mwendelezo wa podcast ya A-list ambayo mule ndani tunamuona Aunty Ezekiel, tunamuona Kajala, tunamuona Irene Uwoya, lakini pia tunamuona Jacqueline Wolper. Hawa ni watu ambao wanaunda ile podcast ya The A-List ambayo mle ndani wamekuwa wakizungumzia specifically kuhusiana na maisha yao, hustle zao, changamoto pamoja na mafanikio kuhusiana na safari ya maisha yao ya ustaa tangu walipoanza huko nyuma mpaka hapo walipofikia. Sasa tunafahamu kwenye moja ya episode ambayo I think ilikuwa ni episode 2, kuna ile part ambayo nadhani Kajala alikuja akafunguka na kuongea maneno ambayo yalimchoma Irene, I mean, yalimchoma Jacqueline Wolper kwa namna fulani, kwani alimkumbusha machungu kuhusiana na penzi lake lililopita na kumfanya amini kwamba kumbe mbaya wake ni huyu huyu Frida Kajala. Sasa kama unakumbuka vizuri, ngoja nikukumbushe kitu ambacho Kajala alikiongea kwenye ile episode. Kuna sehemu alisema kwamba mimi na Harmonize tulianza kitambo sana, yani kabla Harmonize hajawa star, kipindi hicho Paula anasoma, akasema kwamba Harmonize alishagi kumlipia Paula ada kipindi ambacho yani Harmonize hajaanza kudate na Kajala. By that time tunakumbuka alikuwa na Jacqueline Wolper kwenye mahusiano. So katika hicho kipindi ndicho ambacho Kajala alifunguka pia na kusema kwamba eti alimlipiaga ada. Kwa hiyo alianza kitambo sana na Harmonize mpaka wanapokuja kuingia kwenye mahusiano for the first time. Tunakumbuka ni kwamba haikuwa kwamba eti wamekutana jana au juzi. Kwa hiyo kile kipindi chote Harmonize anaimba zile nyimbo nini, ilikuwa ni tayari walikuwa na feelings, yani kila mmoja alikuwa na feelings juu ya mwenzake. Sasa kile kitendo cha Kajala kuongea vile kwenye hii episode 2 ya The A-List ni kama vile aliharibu kabisa, kwani alikuja kumkumbusha Jacqueline Wolper akagundua kwamba aha, kumbe huyu ndiye aliyekuaga ananiharibia mahusiano yangu kwa kipindi kama kile pale. Yani kile kipindi akaja kuamini kwamba kumbe aliyefanya Harmonize akaachana na Jacqueline Wolper kumbe alikuwa ni Kajala mwenyewe, so akamchukulia kama ni adui. Kipindi kile pale kwenye ile episode 2 ni kama vile Kajala alikuwa hajaelewa kwamba alikuwa anajichomesha na kutoboa siri ambayo Jacqueline alikuwa haijui, lakini tunafahamu na tuliona ile reaction ya Jacqueline Wolper jinsi alivyokuwa anaangalia na inaonekana alikuwa na tafakari nzito sana. Sasa this time amekuja kuonyesha ni dhahiri kabisa kwamba amechukizwa na kusema kwamba Harmonize bado ni mtu wake wa karibu sana na anamhitaji Harmonize kwa sababu kuna mtu ambaye alisababisha wakaachana, lakini sio kwa matakwa ya Harmonize mwenyewe, na anasema kwamba atajaribu kulifuatilia hili, lakini pia anaamini Harmonize bado yupo upande wake kwa sababu huenda vishawishi vya mtu mwingine ndio vilimfanya mpaka mwisho wa siku akaweza kumpotezea yeye Jacqueline Wolper. So ni kama vile Jacqueline anataka kumrudia Harmonize kwa namna fulani hivi, lakini tunafahamu sasa hivi tena yuko na Kajala. Sasa inaweza ikatengeneza ugomvi kiasi cha kwamba hawa wawili wakajikuta wako kwenye ugomvi, na je, Harmonize atakubali kweli kumwacha Kajala au ndio tuseme kwamba hawezi akakubali kwa sababu Kajala yuko moyoni mwake since day one na hatujai kuona akimzungumzia Jackie tangu walivyoweza kuachana kipindi kile pale. Tuambie maoni yako. Wewe unadhani kwamba ili battle linaweza likamfanya Harmonize akaweza akamwacha Kajala au labda waachane tu kwa sababu tofauti? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.